Mheshimiwa Rais, sisi tunashukuru sana kama Tana, kwanza kwa ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa pamoja na viongozi wa national government akina County Commissioner ambaye ni co-chair kwa ile DRM committee, Red Cross, NDMA, NIA, Kura, Kera. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana, na kupitia kwa huo ushirikiano hata pamoja na majeshi tumeweza kuja pamoja kuleta rasilimali zetu pamoja na kupunguza makali vile makali yamekuja. Kwa mara ya pili sasa tumeanza kulifti chakula pamoja, county government na national government. Si kitambo sana deputy governor wangu Aliashaka walibeba vyakula hapa kutoka county na ya national, tukapeleka kule Kone na tukaendelea na mpango huo kule Pamba, lakini hakijafika na sehemu zingine. Ilikatika tu kwa sababu ndege zilikatika. Sasa zimerudi tena, tunaendelea na huo mpango. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nilisema kule Bura na nataka kurudia yale Mungatana amesema, hakuna sehemu ya Tana haijaathirika wala haiwezi athirika. Kila wakati tuko na mafuriko, Tana River mzima inakatika, inakuwa sasa kila mahali hawana kitu. Ni kweli mtu anaweza kuwa na pesa lakini chakula imezama kila mahali. Jana nilikuwa nazunguka mimi nikaenda kule Shirikisho. Kufika Shirikisho, watu wa Odole wameshazama, wamehama, wanaishi na watu wa Shirikisho. Watu wa Mwanja wamehama, wanaishi na watu wa Shirikisho. Sehemu hiyo yote wanaishi pamoja na watu wa Shirikisho kwa nyumba zao. Lakini chakula ikija inapewa wale wakimbizi, haipewi waathiriwa. Unajua waathiriwa ni tofauti. Ukienda Hola Town, wale watu wote wa Taomara, Makaburini, Malindi ya Ngwena wanaishi ndani ya mji tu kama watu wengine, kwa sababu wengine wamewa accommodate ndani ya mji. Ukienda Tarasaa the same, ukienda hapa Garseni the same, ukienda huko ndani the same. Waathiriwa wale ambao ni IDPs wanajaribu kushikiliwa na wale wengine ambao nyumba zao hazijavunjika, lakini wote ni wa, si ni kweli? Sasa pale mwanzo tulipoanza tulikuwa tunagawanya tukitarget, lakini mahali imefika haiwezekani. Nimesema kule Bura, utafiti wetu wa nyuma tulipokusanya hesabu ilifika asilimia 62.5 ya watu wameathiriwa 2 weeks ago. Sasa ishafika 70 na inaelekea 80 kwa sababu bondeni hawajakuwa IDPs, lakini wakuwa wanaganga na magunia maji siingie. Shirikisho lilipoenda hali ni hiyo, wanahitaji magunia 3,000 kuzingira mji kwa magunia. Bondeni hivyo, Kitere hivyo, Mnazini hivyo, kila mahali watu wanajaribu kuganga kwa magunia. Na ukweli wa mambo sitaki kuwaficha, nimeangalia vile maji yalivyo, hata wagange namna gani, hata wagange pale hakuna dawa. Wanajipa imani kwa sababu wanashughulikia, wanaona nyumba yao itabomoka, sasa wanaganga. Lakini kusema ukweli, wale tayari in the next few days watakuwa IDPs. Na mimi nawasihi watu wa Tana, msikae mngojee boti ya governor. Juzi aliyashaka na nashukuru hakuna shaka tena, lakini aliyashaka alikuwa kwa mashaka. Yeye na mwenzake Said Ribai ati waliona boti yangu wakafikiria ni Land Cruiser. Wakaacha muda wao kwenda barabarani waingie Land Cruiser, wakasema hii boti ya governor ni Land Cruiser tosha. Wakajikuta mashakani huko. Msingojee boti ya governor, hameni kutoka huko, wachaneni na magunia. Hakuna mtu anaweza kushindana na maji, from my experience. And from my experience, Every flood that we have prepares the way for the next flood. Hii mianda zinafanyika sahihi, mianda ya leo inatayarisha mafuriko ya kesho. Ndio sababu ukiangalia desturi ya hii flood ya sahihi sasa inavunja miamba ambayo ilitayarisha miaka iliyopita. So flood inayokuja itakuwa mbaya kuliko hii. Tana hoye. Tana hoye. Mimi nawaambia ukweli, nimeambiwa kuna damu zingine tatu ziko karibu kuachiliwa. Ngapi? Yaani wacha kuziachilia kwa sababu zishajaa, hakuna namna, maji itabaki pale, lazima iku. Tafadhalini msingojee boti ya governor wala ya Red Cross. Tokeni. Na hamsipotoka hii mafuriko, mwezi wa 4 iko mafuriko. Mwezi gani? Mimi sitaka kwenda direction ya Mungatana niseme Mungu atupunguzie baraka. Naomba atuongezee baraka. Mnasemaje wananchi? Baraka ije isije? Kwa sababu yeye ndiye mwenye kutupa baraka ndogo ndogo na baraka kubwa ije na ndogo. Acha apime mwenyewe, lakini wewe jipange. Mambo ya kukaa kule chini chini kule, alafu ati sasa wewe ni bingwa, unasonga tu. Leo unasonga tu, unasonga, toka. To. Cheni kumsumbua Gachagua hapa, anakimbia kwa anatafuta chakula, nini nini, tunafukuzana hapa, Governor Msosi. Toka tuje tujipange hapa. Jukumu la kuwapanga nyinyi tuwaweke vizuri, muishi vizuri, iko kwa mikono ya county government na national government. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nashukuru umesema ya kwamba mambo ya mpango wa village cluster utaungana na sisi, utatusaidia. Umeona mwenyewe kabisa hakuna dawa hapa. Sisi tumeprofile mafuriko. Ile miji watu wanaishi sasa ni miji ya 7 from 1942. From 1942 wamehama mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya 7. Hii mafuriko wanahama mara ya 8. Sasa unangoja nini tena? Dawa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni hawa watu kwa watu wa chini, tuwaingize kwa miji ya kudumu, na wale wako huko ndani ya hinterland pia. Sasa ndio mpango wote ikuwe ni urbanization. Hapo sawa? Hapo sawa? Hapo sawa? Na sisi tumekubaliana sote, ndio sababu wazee hao tumekuwa nao, wako katika mpango, wamekubaliana matatizo ya Tana ya mambo ya ardhi tuyatatue, tushike barabara moja ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, sisi tunakuomba sana ukirudi kama kigogo, kama mlezi wa devolution, enda utupigie debe, utushike mkono, tuzidi kusonga mbele.